Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutupitia tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mke wa Dr. Mwaka, mke wa Dr. Mwaka bana, ambaye kwa sasa wameshaachana, wameshatengana, kila mtu na maisha yake, lakini unaambiwa kuna vitu ambavyo anafanyiwa na Dr. Mwaka, huyu mwanamke inampelekea asiwe na amani kabisa. Yaani analia, analia. Kuna video hapa alikuwa anafanyiwa mahojiano, hadi amepiga magoti anaomba msamaha kwa Dr. Mwaka, anamuomba kama kuna mali, kama kuna nini, mimi sihitaji hivyo vitu vyako vyote, ninachokitaka naomba nikae kwa amani. Mpaka anamuomba mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kumwambia kwamba mama, kama unanisikia unaniona, basi naomba utoe tamko lolote kuhusiana na hiki kitu ambacho nakipitia mimi. Mimi ninachokitaka ni amani ya mimi na familia yangu. Kwa hiyo manake mambo ya kupelekana polisi, mambo ya kuanza kutishana tishana, kwa kweli vinamuumiza sana. Kuchafuliwa kwenye mitandao ya kijamii, huyu mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa Dr. Mwaka, inamuumiza sana. Lakini watu wamemkataa, wanasema kwamba wewe mwenyewe ndio ulianzisha hadi ukaenda BAKWATA ukitaka huruma za Watanzania, ukitaka kuonekana mwanaume wako ni mbaya, mwanaume wako hafai. Leo hii yeye ameanza kukulipiza na yeye unaanza kuteseka, unaanza kulia. Kwa hiyo manake usipumzikie, wanamwambia hivyo. Wanasema kwamba mwanamke mara nyingi ukiona analia usimwamini kwa asilimia 100 kwamba huyu ni mnyonge kiasi hiko. Wanawake ni watu ambao wanapenda sana kutia huruma. Kwa hiyo kuna wanaume ambao wamesimama na Dr. Mwaka wanasema kwamba acha kujiliza, sisi tunakujua, lakini anachokitaka Dr. Mwaka, chukua kila kitu. Chukua kila kitu, usije kumsababishia. Anasema kwamba usije akamsababishia akaugua madonda ya tumbo, akapata pressure, mwisho akatoweka bure, kwa sababu anajua yeye ana watoto, anawalea watoto wake. Kwa hiyo endapo atatoweka naye duniani, watoto watabaki hawana mzazi, kwa sababu babao tayari ndio ishakuwa hivyo, hawapo tena na babao. Kwa hiyo yupo nao yeye. Kwa hiyo ikitokea changamoto yoyote, na yeye mwanamke akapata tatizo akatoweka duniani kwa mfano, basi wale watoto watakosa wa kuwasimamia. Kwa hiyo Dr. Mwaka anaombwa na mwanamke wake amwache, kila mtu aendelee na maisha yake. Anachotaka ni amani tu katika maisha yake na sio mali zake zote. Kama ni mali, yeye anasema kwamba mimi nipo tayari kumwachia kila kitu, na kama kuna kitu chochote anachokitaka kutoka kwangu ili mimi niwe free, niwe na amani, aniambie nifanye ili mimi aniache. Mwanadada anaongea mpaka anapiga magoti, analia kwa uchungu kweli kweli. Sasa na utakuwekea voice hapo uweze kuisikia, lakini pia nitakuwekea hapa baadhi, nitakuonyesha baadhi ya vitu ambavyo watu wamesema, kwa sababu ni vingi kweli kweli, lakini nitakuletea baadhi tu. Hem, tuangalie kwanza, tusikie alichokuwa anakisema huyu dada, na vile tuone pia wanasema nini watu kwenye comments. Kabla kumsikia, unasema kwamba Queen au mke wa Dr. Mwaka amwaga machozi na kuiomba serikali imsaidie, anakosa amani yeye na familia yake. Vitisho vimekuwa ni vingi kweli kweli, kwamba si vitisho vimekuwa ni vingi sana. Wasema hakuna chochote hapo, huyu mama ni mnafiki tu. Dr. Mwaka atetewe tu, anataka mali huyu mwanamke na sio kitu kingine. Wasema Mungu akupi vyote. Mwaka anaonekana ni mtu makini na ana hela na anajua kujitetea. In short, ni mtu smart sana, ila usmart wake unafutwa na hili. Mali alizonazo, bata analokula sio wa kushindwa kumpa makazi huyu mwanamke kisha akampotezea. Tuheshimu na kuwapenda wanawake tuliozaa nao jamani. Wasema huyu ni fara, hatutishi kwa chochote, sheria iko wazi, aache kutafuta huruma. Kama anataka taraka ampe wewe mwanaume ili uwe huru. Sasa unataka mwanaume akupe taraka ili mgawane mali? Mpumbavu kabisa. Yaani iwe fundisho kwa wanawake wengine kama hawa. Mwanaume amekataa kuachana na wewe, wewe unalazimisha muachane, alafu unataka upewe taraka ili mgawane mali. Kama una michoko unataka amani, basi mpe taraka wewe mwenyewe. Kwa hiyo watu wanakuambia mwanamume hajakukataa, mwanaume bado anakupenda na mwanaume bado anatambua wewe ni mke wake, ndio maana hataki kutoa taraka. Lakini kwa sababu unaitaka taraka, basi mpatie wewe ili hizo mali msigawane. Huyu ndio maoni yake. Sasa kwamba kesho tutasikia Gardner na huyo mwenzake wamesimamishwa kazi, nafasi zao zimechukuliwa. Unasema wanawake wa drama sana, waogope sana wanawake. Wanaonekana ni nyoka tu, tena nyoka wazuri. Anajiliza hapo, lakini mwisho wa siku yeye ndo anakuja kuonekana ana makosa. Anachopitia huyu mama, mnaweza zani ni jokes, lakini ana experience na vitu hivi, especially hao ambao wanaijua dini ya ukewenza.
ila mengine hawafati. Unakuta mtu anamkandamiza mwanamke kisa Mungu anachukia taraka, sawa, ila kuna mazingira mwanamke analazimika kudai taraka kwa anayoyapitia. Naelewa sana hii hali. Pole sana mwanamke mwenzangu kwa kile kitu ambacho unapitia kwa sasa. Unasema Mwaka naye ni mshamba tu, mwanamke kasha kuchoka, bado unamforce, achana naye, focus na maisha mengine, usilazimishe aendelee kukupenda wakati tayari kashaonyesha hana nia na wewe. Wasema mimi nipo kwa Mwaka mpaka sasa. Huyu dada aseme chanzo ni nini mpaka kufika huku, maana wote story tumeikuta katikati. Mimi nipo kwa Dr. Mwaka, hata kama akijiliza ni mimi ni mwanamke, lakini nasimama na Dr. Mwaka. Wasema wanawake wanajua kuigiza, alikuwa anajua ataachiwa mali asizo, alikuwa anajua ataachiwa mali zote, lakini sasa hivi Dr. Mwaka ameshampiga ban na zile mali haziuzwi na wala kugawanywa, yeye anasimama na Dr. Mwaka. Huyu mama ni kirandage tu. Yaani leo mbunge Tandahimba katani katani katoka kuongea point sana bungeni, alafu Rais Samia aache kuifanyia kazi point ya mbunge aje atoe maneno kwenye ndoa ya watu. Alafu wewe ndio umesababisha mpaka baraza la BAKWATA limetikisika kwa sababu ya ndoa yenu wewe na Dr. Mwaka. Hem, tuacheni kwanza, tuko busy na vitu vingine vya kitaifa. Hem, tuacheni kabisa. Wanasema kashapata kibenteni chake, anajilizaliza tu apewe mali ili akakioe. Wanasema haki ya Mungu Mama Samia, haki ya Mungu, ukimtetea huyu dada na mimi nitetee, maana na mimi pia napitia magumu kama hayo. Tena mie nimenyang'anywa na mtoto na niliyemzaa mtoto wangu kabisa, nimenyang'anywa na sitaki nimuone. Nimeambiwa nisikanyage kwenda kumuona mtoto, la sivyo yatanikuta mambo. Shida kesi ni nyingi kweli kweli za hivi. Wanasema kwamba hivi kweli haya machozi kwa mwanaume ni raha, nasema hawajui. Unajua kikubwa ni mali. Binadamu kwa sasa tumeharibikiwa sana. Nachojua kuna nini na wasiojua kuna nini hapo katikati. Queen na Mwaka hakuna wengine. Dr. Mwaka please, mimi ni kama mwanamke nilipitia mengi kama huyo mwanamke wako. Usikubali chozi la mwanamke litoke kwa ajili yako. Mpe anachohitaji, maisha yaendelee. Bado kasema wewe ni mzazi mwenzake. Humu duniani mali utafutwa, bali amani ya moyo Mungu mpa binadamu. Na akili kukwambia mpe Queen anachohitaji, basi hakuna kingine, maisha yaendelee. Maisha yenyewe hapa duniani mafupi sana. Hukumu hapa duniani hakuna hukumu. Mwenyezi Mungu akiamua kubariki, hata kama atachukua kila kitu, utabarikiwa tu. Dr. Mwaka, mpatie mali huyu dada aache kulia, la sivyo unatafuta mabaraa mengine ambayo hayafai kabisa kuwepo hapa duniani. Pole dadangu, nakupenda sana.